Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema mwandishi rahimahullahu ta'ala, babu qauli Allahumma ighfirli in shi'ta, mlango wa kuzungumzia kauli ya mwenye kuomba anaposema Allahumma ighfirli in shi'ta, ewe Mola wangu nisamehe utakapotaka, ukitaka kunisamehe unisamehe. Mlango huu wazungumzia kauli hii, mtu kutumia kauli hii katika dua, na kuwa ni kauli ambayo haifai kutumika na mja wa Allah azza wa jalla ambaye ni muwahid, ampokesha Allah azza wa jalla katika ibada na amtukuza Allah jalla fi ula, afaa kujiona kuwa ni fakiri na ni mwenye kumhitajia Allah azza wa jalla, na kuwa hamiliki chochote, na kuwa Allah azza wa jalla ndiye mwenye kumiliki kila kitu, na Allah hawahitaji viumbe vyake. Amtukuze Allah azza wa jalla, ajione kuwa yeye mja ni muhitaji na Allah, na wala Allah azza wa jalla hamuhitaji. Asema imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kuwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yaqul ahadukum, mmoja wenu asiseme Allahumma ighfirli in shi'ta. Anapoomba dua asiseme ewe Allah, ewe Mola wangu nisamehe ukitaka. Allahumma arhamni in shi'ta, ewe Mola wangu nihurumie ukitaka. Asiseme maneno haya liyazimil mas'ala, bal afaa kufanya azma katika kuomba kwake. Na maana ya liyazim almas'ala, anasema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, azmu almas'ala ashiddatu fi talabiha walhazm min ghairi dha'f fi talab wala ta'liq ala almashi'ati wa nahwiha, yani mtu awe ni mwenye kuomba kwa ukakamavu, aombe sana na wala asidhoofike katika kuomba kwake dua, na wala asifungamanishe dua yake na matakwa, aseme kuwa endapo utataka ewe Allah unisamehe, ukitaka usinisamehe, ukitaka unihurumie, usipotaka usinihurumie. Na asifanye hivyo, bal awe na azma katika kuomba kwake dua, na ajue kuwa Allah azza wa jalla ndiye mweza wa kila jambo na wala hashindwi na chochote. Fa inna Allaha la mukriha lahu, kwa sababu Allah azza wa jalla halazimishwi na yeyote. Yani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anataja illa na sababu ya kuwa kauli hii katika dua haifai. Sababu ni kuwa fa inna Allaha la mukriha lahu, Allah azza wa jalla hana mwenye kumlazimisha, hana mwenye kumlazimisha ukamwambia nisamehe ukitaka, nionee huruma ukitaka. La, Allah azza wa jalla afanya atakalo na ni mweza wa kila jambo, jalla fi ula. Mwanadamu ndiye unayemwambia maneno kama haya, kama utakuwa na uwezo nisaidie, ukiona unisaidie nisaidie. Mwanadamu ndiye unayemweleza maneno haya, lakini Allah kwa utukufu wake jalla fi ula na ukamilifu wa uwezo wake haelekezei maneno haya. Ni maneno ambayo hayana adabu katika dua. Mwenye kusema maneno haya aonyesha ni kana kuwa hamhitaji Allah, ni kana kuwa hamhitaji Allah, na wala anachokiomba si la muhimu sana, anachokiomba si la muhimu na wala ametosheka yeye, hamhitaji Allah tena azza wa jalla. Na hii ni kinyume, mja wa Allah azza wa jalla afaa kuwa mnyonge, na ndiyo makusudio au ndo maana ya abd. Abd maana yake ni mtu ama kiumbe aliyekuwa mnyenyekevu.
Kiumbe aliyekuwa dhaifu, ajiona kuwa hajakamilika, asimamiwa na yule mwenye kumuumba yeye. Yeye ni mtumwa wa Allah azza wa jalla. Ndiposa ikawa yule ambaye hadhaliliki mbele ya Allah na kumuomba Allah na kumuhitajia Allah, basi ni mwenye kufanya kiburi katika ibada, na mwenye kufanya kiburi katika ibada huyo ataingia katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni mdhalilifu. Allah azza wa jalla asema, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu asema niombeni mimi nitawaitikia dua zenu, nitawakubalia dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaofanya kiburi na dua. Ibada iliyotajwa hapa ni dua, kuonesha dua ni ibada. Wenye kufanya kiburi na dua na ibada ya Allah azza wa jalla wataingia katika moto wa jahannama dakhirin. Dakhirin, hali ya kuwa ni wadhalilifu, ni wanyonge. Walikosa kuwa ni wadhalilifu na wanyonge hapa duniani kwa Allah azza wa jalla kwa kumuomba Allah, ikawa wanalipwa siku ya Kiyama na kinyume ya makusudio yao hapa duniani, wakaingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa ni wanyonge na ni wadhalilifu. Kwa hivyo mja wa Allah asitumie maneno haya katika dua, maneno ambayo yaonyesha kuwa ametosheka na wala hamuhitaji Allah azza wa jalla, ama akashuku utendakazi wa Allah, akashuku nguvu ya Allah, akasema Allahumma ighfirli in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta. Si maneno ambayo ni mazuri, bal mja wa Allah azza wa jalla akatazwa asiyetamke katika dua. Asema rahimahullahu ta'ala, walimuslimin, na imepokewa na al-Imam Muslim katika riwaya ya habari hii, waliyu'azzimi ar-raghba fa inna Allaha la yata'adhamuhu shay'un a'tahu. Liyu'azzimi ar-raghba, asema Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, maana qawlihi liyu'azzimi ar-raghba ay yubaligh fi dhalika, yani afanye zaidi katika kutaka kwake na kuomba kwake dua, afanye zaidi. Yubaligh fi dhalika bitikrari dua, aregee, arudie dua ile, maombi yale ambayo amuomba Allah arudie na arudie. Wal ilhahi fihi, na kwa ukakamavu na ajitahidi zaidi katika kufanya dua ile. Liyuadhim ar-raghba, yani pupa yake na matakwa yake aifanye kuwa ni kubwa katika maombi yake kwa Allah azza wa jalla. Wayahtamil, na yaweza kuwa pia vile vile makusudio liyuadhim ar-raghba, maana yake yaweza kuwa an yurada bihi al-amru bi talabi shay al-azim al-kathir, yani yaweza kuwa makusudio ni kuwa anaposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyuadhim ar-raghba, yaweza kuwa amaanisha mtu atafute kitu ambacho ni kubwa, aombe kutoka kwa Allah kitu ambacho ni kikubwa na kingi zaidi. Wayuayiduhu, asema na maana hii yapatiwa nguvu. Wayuayiduhu ma fi akhiri hadhihi riwaya, inapatiwa nguvu maana hii na mwisho wa riwaya hii anaposema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha la yata'adhamuhu shay, huwa Allah azza wa jalla hakuna kikubwa kwake, hakuna kitu ambacho ni kikubwa ambacho hakiwezi jalla fi'ala. Mtu akaona kuwa akimuomba Allah azza wa jalla kitu kikubwa kuwa Allah hatoweza, la, afanye bidii na pupa katika ibada, katika dua, na aombe Allah azza wa jalla kilichokuwa kikubwa, kwa sababu Allah azza wa jalla hashindwi na chochote. Kwa hivyo hii ni maelekezi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akielekeza umma katika dua na katika adabu ya dua, kuwa waja wa Allah azza wa jalla wasikate tamaa kwa Allah na waonyeshe udhalilifu wao na unyonge wao wanapomwomba Allah, na wajizatiti katika dua. Na munasaba ya mlango huu na kitabu Tauhid iko wazi kuwa mja wa Allah afaa kumtukuza Allah na kutukuza rububia ya Allah, tenda kazi za Allah, kuwa Allah ndiye mweza na yeye kuwa ni fakiri, ni mnyonge mbele yake jalla fi ula. Tayib, ukisoma mlango unaofuatia asema rahimahullahu ta'ala, babu la yaqulu abdi wa amati, mlango wa kuzungumzia Kauli mtu kusema, na inakatazwa mtu kusema abdi, kusema mtumwa wangu huyu, wa amati, na mtumwa wangu, mtumwa wa kiume na mtumwa wa kike. Mtu asitumie lafdhi hii katika kunadi na katika kuita. Na asema rahimahullahu ta'ala fi sahih an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la yaqul ahadukum at'im rabbaka waddi rabbaka waliyaqul sayyidi wa maulai wala yaqul ahadukum abdi wa amati waliyaqul fataya wa fatati wa ghulami. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yaqul ahadukum, mmoja wenu asiseme at'im rabbaka, mlishe Mola wako. Na makusudio ya mwenye kusema maneno haya, akisema rabbaka akusudia boss wako, mkubwa wako, your lord kwa kizungu. Mmoja wenu asiseme hivyo, at'im rabbaka, akimwambia mtumwa wa jamaa yule au kijakazi chake, akimwambia, akimwamrisha at'im rabbaka, mlishe Mola wako ama mlishe boss wako. Wadhi rabbaka, mnawishe mkubwa wako huyu. Waliyakul, na badala yake, badala kusema rabbaka aseme sayyidi wa maulai, atumie neno sayyid ama atumie neno maula. Wala yaqul ahadukum, na mmoja wenu asiseme abdi wa amati, asiseme mtumwa wangu, kijakazi changu. Waliyaqul, na aseme fatai wa fatati wa ghulami. Asema Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kabla ya kusoma maelekezo ama maelezo ya Sheikh, asema qala al-ulama, maulama wanasema maqsudu al-hadithi shay'an, makusudio ya hadithi hii ni mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, nahyu al-mamluk an yaqula li sayyidihi rabbi, anakatazwa huyu mtumwa kusema, kumwambia bosi wake, sayyid wake, kumwambia rabbi, mola wangu. Lianna rububiyya, kwa sababu rububiyya uola, innama haqiqatuha lillahi ta'ala, uhakika wa uola ni wa Allah azza wa jalla peke yake. Lianna ar-rabba huwa al-malik au al-qa'im bishay, kwa sababu ar-rabb maana yake ni mfalme mwenye kumiliki, walqa'im ala shay, na mwenye kusimamia kitu. Wala tujadu haqiqatu hadha al-ma'na, wala tujadu haqiqatu hadha illa fi Allah ta'ala, na uhakika wa jambo hili haliwi isipokuwa kwa Allah azza wa jalla, kuwa ndiye mfalme mwenye kumiliki na ndiye msimamizi wa jambo. Kwa hiyo haifai kusema rabbi. Naam, mtu akisema kuwa, Al-Imam An-Nawawi asema katika maana ya maneno yake asema, lau mtu atakuja aseme, na imepokewa katika hadithi kuwa katika alama za kiyama antalida al-amatu rabbataha, au katika riwaya antalida al-amatu rabbaha, kijakazi atamzaa bosi wake, mtoto ambaye atakuja kuwa ni bosi wake. Lafdhi hii imetumika katika hadithi, itakuwa vipi? Asema maulama wako na kauli mbili hapa, wasema aidha makusudio ya hadithi hiyo ni kubainisha kuwa inajuzu kutumia lafdhi hiyo, lakini yachukiza, na kuwa katazo lilokuja katika hadithi hii si katazo la uharamu, ni karahatu tanzih, ni kukataza ya kuwa ni makruh na si kuwa ni haramu. Na tafsiri ya pili au maana ya pili ni kuwa isitumike kwa wingi, yani inaweza tumika kwa uchache, lakini inakatazwa. Kinachokatazwa ni mtu kutumia lafdhi hii rabbi, rabbati kwa wingi. Tayib, Badala yake mtu aseme sayyidi, kwa sababu sayyid, neno sayyid inatumika wala haijapatikana, asema Imam an-Nawawi, haijapatikana katika Qur'an wala katika Sunna kuwa katika majina ya Allah ni as-sayyid, haijapatikana. Kinyume na ar-Rabb, ar-Rabb ni katika majina ya Allah azza wa jalla biittifaqi ulama. Kwa hivyo sayyid mtu aweza kuitumia, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimzungumzia mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali asema inna ibni hadha sayyid, mtoto wangu huyu Al-Hasan ni sayyid. Na asema katika mapokezi mengine kukusudia Saad ibn Muadh asema qumu li sayyidikum, msimamieni bosi wenu, akatumia neno sayyid. Kwa hivyo kutumia neno sayyid haikatazwi, inajuzu. Kinachokatazwa ni kutumia rabb, sawa sawa ni karaha ambayo ni katazo ambalo ni tahrim, kukataza ambayo ni haram, ama kukataza ambayo inayochukiza. Asema athani, la pili, alikuwa ametaja kauli ya maulama wanaozungumzia hadithi hii, wasema makusudia hadithi hii mambo mawili, akataja la kwanza. La pili asema yukrahu lisayid, yachukiza kwa msimamizi na boss wa mtumwa wake, an yaqula limamlukihi, amwambie mtumwa wake abdi wa amati, aseme abdi wa amati, bali yaqulu ghulami, lakini aseme ghulam wa jariyati wa fatai wa fatati, lianna haqiqata al-ubudiyya, kwa sababu uhakika wa ubudiyya, utumwa, uhakika wake, innama yastahiquha Allah ta'ala, anayestahiki uhakika wa utumwa ni Allah azza wa jalla. Ndiposa Allah azza wa jalla sema in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, kila aliyekuwa mbinguni na ardhini ni mja wa Allah azza wa jalla, ni mtumwa wa Allah azza wa jalla. Asema walianna fiha, na kwa kuwa katika kauli hii ta'dhiman bima la yaliqu lilmakhluq isti'maluhu fi nafsihi, ni katika kutamka neno hii ukasema abdi, mtumwa wangu, inapatikana ndani yake kutukuza kwa lile ambalo halifai kwa mtumwa au kwa kiumbe cha Allah azza wa jalla. Kwa hivyo hafai kutumia neno hili. Tayib, asema mwenye kueleza hadith, hadhihi al-alfadh almanhiyu anha, asema matamshi haya kusema rabbi ama abdi ambayo yakatazwa, wa in kanat tutlaqu lughatan, hata ingawaje yatumika katika maana ya kilugha. Maana ya kilugha maneno haya yaweza kutumika kwa lugha ya Kiarabu. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam naha anha tahqiqan litawhid, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akakataza kutumia maneno haya kwa kuhakikisha tauhid, kumpwekesha Allah azza wa jalla na kumtukuza Allah azza wa jalla, ingawaje yajuzu kuitumia katika lugha, saddan lidhara'i shirk, kwa kuzuia na kufunga mambo ambayo yataelekeza mja kuingia katika shirk. Lima fiha min at-tashriki fi lafz, kwa sababu katika kutumia maneno haya kuna kumshirikisha Allah azza wa jalla katika lafzi, katika matamshi. Ukasema rabbi, huyu ni rabbi, ingawaje kimaana ya kilugha ni sawa, kwa sababu huu ni bosi wako, na rabb yatumika katika lugha kumaanisha msimamizi wa kitu. Tayib, lakini kwa vile kumtukuza Allah azza wa jalla kalima ile ikawa yakatazwa, lianna Allah azza wa jalla taala huwa rabbul ibadi jami'ihim, kwa sababu Allah ndiye mola wa watumwa wote wake jalla fi ula. Fa idha utliqa ala ghairihi sharakahu fil ism, kwa hivyo neno hili likielekezewa asiyekuwa Allah Rabb, basi itakuwa umemshirikisha Allah na huyu kiumbe katika jina. Fayunha anhu lidhalik, kwa hivyo inakatazwa kwa ajili ya hilo. Wa in lam yuqsad bidhalika at-tashriku fi rububiyyah, hata ikiwa ingawaje mwenye kutamka neno hili hakusudii, anapotamka neno hili hakusudii kumshirikisha Allah azza wa jalla, lakini katika adabu na katika kumtukuza Allah mtu ajiweke mbali na matamshi kama haya, na ampe Allah azza wa jalla neno hilo peke yake, wala asimpe kiumbe. Kisha mpaka mwisho akasema rahimahullahu ta'ala, wa hadha, na haya ambayo yamekuja katika habari hii, min babi himayati al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam janab at-tauhid, ni katika mlango wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuchunga tauhid, na kuwa alikuwa mlinzi wa tauhid sallallahu alaihi wasallam. Faqad ballagha sallallahu alaihi wasallam ummatahu kullama fihi lahum naf'u, amewafikishia ummati wake kila ambacho ni cha kuwanufaisha wao. Wanahahum an kulli ma fihi naqs, na akawakataza na kila ambacho kina upungufu ndani yake, fi din, katika dini. Fala khaira illa dallahum alayhi, hakuna khairi isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amejulisha umma khairi ile, hususan fi tahqiqi tauhid, hasa hasa katika kuhakikisha tauhid. Wala sharra illa hadharahum minhu, na hakuna shari isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alionya na kukataza umma kutokana na shari ile, hususan ma yuqarribu min ash-shirki lafdhan, hasa hasa kinachokurubisha mja katika kumshirikisha Allah hata katika lafzi, katika matamshi, mazungumzo ambayo yazungumza, wa illam yaqsud bihi, hata kama hakusudii kuwa maana nilicho ya kalima niliyotamka ni maana hii, la, hata kama hakusudii, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kukataza. Wabillahi tawfiq. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ameyataja mwandishi au mwelezi wa kitabu hiki rahimahullah ta'ala kuhusiana na mlango huu tuliosoma. Wiki ijayo insha Allah azza wa jalla tutasoma mlango babun la yuraddu man sa'ala billah, mlango wa kuzungumzia kuwa yeyote ambaye atakayeomba kwa kupitia jina la Allah hafai kunyimwa. Mtu akaomba chochote kutoka kwako kwa kupitia jina la Allah usimnyime, ama akaomba ulinzi na hifadhi kwa kupitia jina la Allah basi mpatie himaya na mpatie hifadhi. Wabillahi tawfiq. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.